Katika yale malengo tunayotamani kwamba kijana hapa Ibn Jazari anamaliza kidato cha 4, lakini basi Qur'ani awe nayo kifuani mwake.
Ibn Jazari TV.
Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku hizi tukufu. Tumekusanyika kwa jambo hili tukufu, usiku wa Qur'ani. Hakika ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa pamoja tusemeni alhamdulillah. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kwa dhati ya jina lako utuhifadhie mlezi wetu Sheikh Othmani Ali Kaporo, utuhifadhie na kituo chetu Ibnul Jazari kizidi kung'ara. Mimi nasaha zangu wanangu ni nukta moja. Kijana aliyetoka alianza na shidi yake kwa kusema Ibnul Jazari ni kituo, Ibnul Jazari ni kituo. Ubora wa Ibn Jazari uko wapi? Ubora wa Ibn Jazari uko wapi? Naam? Ha? Kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani, sio? Sasa Qur'ani ina pacha wake. Qur'ani ina pacha wake. Ili wewe uonekane kweli ni mtu wa Qur'ani, ni lazima uwe na pacha wa Qur'ani ambaye si mwingine ni maadili yaliyo mema. Ukiwa una Qur'ani, ili kweli utambulike ni mtu wa Qur'ani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima Qur'ani yako iwe umeipamba kwa tabia zilizo njema. Ikiwa ubora wa Ibnul Jazari upo kwenye Qur'ani, basi ni lazima tuhakikishe wana Ibnul Jazari kuanzia juu kwake yeye mwenyewe mkurugenzi mpaka mwisho kwenu nyinyi watoto wetu, ni lazima tujifafanue, ni lazima tujipambanue na maadili yaliyo mema. Kesho au kuanzia kesho, biidhnillah, wenetu mtarudi nyumbani kwenu mlikotoka kwa wazazi wenu. Tunakuombeni sana, Qur'ani mliosomeshwa, maadili, tabia njema mlizomezeshwa Ibnul Jazari, ule ubora wake uende ukaonekane kwa wazazi wenu, uende ukaonekane ubora wa Ibnul Jazari kwenye jamii ambazo mtakwenda kuishi ndani ya kipindi cha likizo. Ubora wa Ibnul Jazari hautakiwi uishie kwenye nashidi iliyotoka, bali ubora wake unatakikana nyinyi mwende mkauoneshe kwenye jamii, waonekane wenzenu ambao sio wa Ibnul Jazari, wakila wanakula lakini hawafuati taratibu za kula. Wewe uliyetoka Ibnul Jazari ukila uonekane unakula tofauti na mwingine. Wakiuliza vipi, waambiwe huyu anatoka katika kituo bora, kituo cha Ibnul Jazari, ubora wake ni Qur'ani na maadili yaliyo mema.
Wapo mtaani watoto kama nyinyi ambao kwenye vichwa vyao zimejaa nyimbo, kwenye vichwa vyao yamejaa matusi. Nyinyi mkifanana na wale, ubora wa Ibnul Jazari hautaonekana. Ubora wa Ibnul Jazari utaonekana mkikaa sambamba na wenzenu. Wenzenu wanatamka maneno yaliyo machafu, nyinyi hamtamki maneno yaliyo machafu. Badala yake nyinyi mnatamka maneno yaliyo mazuri. Wakiuliza ni nini, huyu katoka katika kituo bora, kituo cha Ibnul Jazari. Hapa ndipo ambapo ubora wa Ibnul Jazari utakapoonekana. Niwaombeni wanangu, myachukue haya. Sote ndani ya Ibnul Jazari tunasali swala ya alfajiri jamaatan, sote sote, asilimia kubwa ni hivyo. Nyinyi muwe ndio watu wa kupeleka chachu ya sala za jamaa katika familia zenu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe ule ubora wa Ibnul Jazari, tusiishie kuuimba, bali uwe ni ubora ambao hata mtu akitazama aweze kuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye tunamuomba azidi kutuboresha tuweze kuwa wabora zaidi katika maadili na tabia zetu na imani zetu, lakini kadhalika katika masomo yetu.